La Afrika Mashariki kwa kumpoteza kijana na memba wa ile parliament ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi kwenye sekta mbalimbali kwenye nchi zetu zote za Afrika Mashariki. Kwa wanaofuatilia siasa wamekuwa wakimuona mara kadhaa Dr. Shogo pamoja na michango yake aliyokuwa akijitahidi kuichanga pale. Lakini pia nitoe pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupoteza mwanasiasa mdogo mbichi ambaye bado alikuwa na uwezo wa kufanya kazi miaka mingi sana katika kusaidia kuijenga nchi yetu.
Pamoja na waheshimiwa viongozi wengine ambao nimewataja, nilisema tuko na waheshimiwa wabunge wa pande zote, kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Bunge la Afrika Mashariki.
Kazi ambayo amefanya ni kubwa, ameweka alama, itaendelea kukumbukwa na kuonyesha kwamba amefanya kazi kubwa na alama aliyoiacha ni nzito. Ndio maana unaona msiba huu umeteka nchi nzima.
Na kwa upekee ninaomba nitambue uwepo wa mbunge wa jimbo mwenyeji hapa, jimbo la Hanang', Mheshimiwa Mhandisi Samuel Hhayuma Bahadari.
Watu wote wako hapa wakiomboleza na kukumbuka yale mengi ambayo ameyafanya katika uhai wake. Amefanya kazi ya kusaidia ukuaji wa nchi, maana kila mwanasiasa kazi yake ni kusaidia ukuaji wa nchi. Kwa nafasi yake alikuwa mzalendo mzuri, mwanasiasa mzuri ambaye alikuwa na uwezo wa kujenga hoja, jicho la tatu la kuona akiwa kama kijana.
Kama nimelitaja sawasawa hilo la mwisho, nashukuru, na kama nimelikosea basi niwe radhi. Lakini yeye ndiye mbunge mwenyeji na amekuwa nasi bega kwa bega tangu mwanzo.
Lakini katika umri wake kuwa dokta ambaye pia ana uwezo wa kushare maarifa alionayo kwa wengine katika kuwajenga vijana ili waweze kuwa tegemeo la taifa, haikuwa kazi rahisi.
Pamoja naye waheshimiwa viongozi pamoja na waombolezaji wote. Kwa upande wa wafiwa tunayo miongoni mwa viongozi mashuhuri hapa nchini kwenye eneo la mila, tunaye Chief mkuu wa Wasafwa
Lakini zaidi alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo na yenyewe nao peke yake inatosha kuonyesha kwamba wanawake ambao wanachipukia waliopo katika umri bado mdogo wahakikishe kwamba wanapambania ndoto zao.
Rocket Mwashinga ambaye ni babu kabisa wa marehemu.
Kila mmoja siku unayoondoka unaacha historia ambayo ina uwezo wa kusimulika vizuri.
Karibu sana na pole sana kwa msiba.
Maana kuna wengine historia zinaweza zikawa ngumu kusimulika, lakini historia ya Dr. Shogo inasimulika vizuri. Lakini sio tu vizuri, ni rahisi na ni tamu kuisikiliza. Kwa hiyo sisi pia kama mkoa tumepoteza moja ya vijana ambao walikuwa na mchango kwa namna moja ama nyingine, kila wakija kuchangia katika mambo ya maendeleo. Kwa hiyo tutamisi sana michango yake mikubwa na mizuri ambayo ilikuwa inatusaidia kuweza kuvuka na kwenda kwenye maeneo kadha, lakini vijana pia wa mkoa na Wahanang' ambao walikuwa wakimtembelea hapa kila wakati akija ili waweze kuchota maarifa na mawazo, tutamkumbuka, tunamkumbuka kwa mema na tunamwombea Mungu aendelee kupumzisha salama. Yeye ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Lakini kazi yetu kubwa duniani ni kuacha alama na hadithi nzuri ambazo zitasimulika kila mmoja anapokuwa amebarikiwa kuondoka katika kipindi hicho. Nawapa pole pia wote, mume wa marehemu, familia ya marehemu, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla na waombolezaji wote ambao wako hapa. Nina uhakika pengo lake litaonekana muda sio mrefu na limeanza kuonekana. Bwana ampumzishe salama, amepigana vita vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda, aendelee kulala kwa amani.